Hata wewe tutaenda na wewe Mathare. Wacha hii ujinga moshi unakuanga nayo bwana.
Wewe acha kubishana naye, wewe ongea
Nabishana kwani wewe anaongea mzuri?
kwa mada ingine.
Atanipiga mimi ni mtoto yake.
Wewe ongea kwa mada ingine.
Kwani kuna first born yake hapa atapiga?
Na Nuru si uongee kwa media bwana.
Ongea kwa mada ingine.
Hey, mimi naangalianga tu watu ati utapiga utapiga.
Ongea kwa siasa kwa media.
Asante sana Mr. Speaker. Mimi nilikuwa naongea na lazima ni respond Mr. Speaker. Mr. Speaker, sisi kama Wakenya ni kama tumeonekana sisi ni maforeigner. Kwa sababu hawa Waoria na Wasudanese sisi tumezaliwa hapa. Kuna Maoria wale wamezaliwa Kenya na kuna wale Maoria 90% hawajazaliwa hapa. Hao Maoria ndio wanakuja kutupanga hapa. Hatuwezi ruhusu nchi yetu ya Kenya tupangwe na maforena. Ukienda kwa nchi ya wenyewe kaa kama mgeni, wacha kuwa kimbelembele. Juzi Maoria hata wiki moja haijaisha, Mr. Speaker, wamechukua flag yetu ya Kenya, wamekanyagia chini, wanasemekana wameshikwa. Mr. Speaker, sisi wa Kenya ndio tunateswa zaidi tukienda kwa hizi maseli. Mkenya akishikwa utasikia amepiga kichwa yake imepiga kwa ukuta, ni marehemu. Mimi najua huyo Muoria ambaye mwenye alishikwa sasa anakula mzuri na ataachiliwa mwisho, kama yule walidanganya kutoka hapa Soweto atameua wamama Kware, akakimbia seli akaenda. Mr. Speaker, wiki haijaisha, Msudanese anachukua mama yetu ambaye amemwandika kazi pale, anamtoa fifth floor, anamwangusha chini juu ya 5000. Lazima hii Kenya serikali ilinde wa Kenya. Hatuwezi pigwa home and away. Kule nje wanaua wasichana wetu, hapa Kenya wanaua wamama wetu. Tutakimbilia wapi kama nchi? Ama sisi kama Wakenya ambao tumezaliwa hapa, tuko na ID, tuko na document ya Kenya, tutakimbilia wapi? And Mr. Speaker, hii ni jambo ambayo serikali inafaa ichukulie serious. Ikifika ni mambo ya nchi, lazima serikali ichukue responsibility ya kutafuta huyo tajiri na kuweka ndani, kwa sababu hakuna sheria ya mdosi na maskini. Sheria ni msumeno, inakata mbele na nyuma. Mr. Speaker, hawa Wasudanizi, Mr. Speaker, na Maoria wametudharau sana. Hata ukikutana na Oria kwa hii barabara, enda Isili usalimie mwanamke Oria kwa mkono, kama utapigwa makofi. Wanajiona sana. Na mimi Mr. Speaker nasema hivi, Maoria, muheshimu bendera yetu ya Kenya. Venye mnajiheshimu, hamwezi enda kwa choo bila maji. Muheshimu hii nchi. Na ninarudia kusema, Maoria, bendera yetu ya Kenya mkiona hiyo red, kuna watu walikufa, ilimwaga damu. Heshima ipatikane. Sisi kama Wakenya tunaheshimu bendera za nchi nyingine. Nimeona mtu wao akiomba msamaha na ameweka bendera yetu upside down. Mr. Speaker, ameinamisha bendera yetu, alafu mnataka tuwabembeleze. Wewe unaomba nchi msamaha na umechukua flag yao umeinamisha chini. Mr. Speaker, hii hatutaruhusu sisi kama vijana, na tunaomba serikali ambayo inaongozwa na Ruto na CS wa usalama ni Mr. Murkomen. Hii maneno chukulia serious. Yule Msudanisi awekwe ndani. Wale Oria walikanyaga flag yetu. Tunataka tujue sheria imechukuliwa na wamefikishwa wapi kwa mahakama na wamefungwa wapi. Mr. Speaker, mada ya mwisho,
Unafanya homework saa ngapi wewe mtoto wa shule?
Mr. Speaker. Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga, jana kulikuwa Na sherehe ya ODM pale Kisii, na watu walikuwa wanatarajia the Honorable Mheshimiwa Raila Odinga atahudhuria hiyo mkutano, lakini baba hakuandeti hiyo mkutano. Na Mr. Speaker, ukiangalia hiyo mkutano ilikuwa na virakasi mingi, virakasi ilikuwa mingi, watu walipigana huko. Mr. Speaker, watu wamechoka, watu wamechoka. Mr. Speaker, Kenya saa hii iko ICU na iko ICU kwa maisha ya William Samoei Ruto. Na mimi najua Mheshimiwa Raila Amolo Odinga in 2027 ameshasoma Ruto in and out, hawezi msupport, hawezi, hawezi na hawezi na hawezi, kwa sababu hata hawa wabunge wako anamwambia wakijaribu kusukuma Ruto ni kama unachukua nguruwe unaweka kwa msikiti, hiyo ni kichapo. Ama uchukue umbwa uweke kwa msikiti, bado hiyo ni kichapo. Ama wewe utoke huko uingie kwa msikiti na viatu, kichapo. Hii ndio serikali ya William Ruto, Mr. Speaker. Nikimalizia Mr. Speaker, nataka nikuombe Mr. Speaker, pale Western leo tumeona ndume ambayo inaongoza Western kwa saa hii venye tunaongea hivi, imeshavalishwa magwanda ya kingpin wa Western. Mr. Speaker, imeonyesha dhahiri na wazi Natembeya amelemea Mudavadi nguvu. Leo Natembeya amekuwa Vihiga kwa Musalia Mudavadi akivalishwa kingpin wa Western na wazee wa Vihiga. Yaani inaonyesha Natembeya naambia Mudavadi, anampatia indicator, wewe na hiyo tumbo yako wewe, nimekumulika, wacha nikuje kwa boma yako. Yaani Natembeya amepiga Mudavadi 3-1 Vihiga. Hiyo ni Mudavadi ni Manchester United, wameumwa leo. And Mr. Speaker, nataka tukuashue in Western tumeshapata kingpin wetu ambaye pia atakuwa anasema ni right, tunaenda right, ni left, tunaenda left, ni west, tunaenda west. Atubembelezi. Na Mheshimiwa Honorable George Natembeya, usiachilie uongozi, haiachiliwi uongozi, haupewi uongozi, unatafuta kwa hamu na gamu. And I rest my case, Mr. Speaker. Thank you.
Na Nuru naona we tulia pale. Huyu ndio next. Nuru naona unatusi nani? Unatusi Musalia.
Nisimama ama niende?
Na umesema umetusi.